Niambie.
Kuna kitu nilikuwa naomba unisaidie.
Ndio.
Nilikuwa naomba nisaidie kuongea na mama.
Kuhusu
Unajua siku hizi nakwenda kazini huwa nachelewa sana kutokana na hii situation ya magari ilivyositi, nachelewa sana kufika kazini, na pia nishapewa barua ya onyo ya kuchelewa.
kweli.
Kwa hiyo nilikuwa naomba ongee na mama, nilikuwa nataka niende nikae karibu na kazini kule kwa mchumba wangu.
Unanipa wakati mgumu sana kiukweli. Pia itakuwa si heshima wala itakuwa si nidhamu kwa mwanamke kwenda kuishi kwa mwanaume bila ya ndoa. Kiukweli itakuwa haipendezi.
Lakini kaka kaniahidi hatafanya kitu chochote,
Amekwambia
hawezi kufanya kitu chochote mpaka itakapofika ndoa yetu. Ndiyo, kwa sababu kanionyesha chumba cha kwangu ambacho nitakuwa nakaa na yeye anakaa chumba chake, kwa sababu nyumba yao ni kubwa.
Ah, kweli akili ni nywele, kila mtu ana zake. Wewe eti kaka, naomba unisaidie kuongea na mama, mbona kazi. Naomba nikuulize swali wewe. Hivi kabla hujapata huyo mchumba ulikuwa uendi kazini wewe? Ulikuwa uendi kazini?
Nilikuwa naenda.
Hmm? Sasa leo nini kinakupeleka kule? Eti mimi kaka, mimi hata nigusa, amenionyesha chumba yangu. Ha? Akili zimejaa maji mpaka unatumia meno kufikiria. Si ndio? Uliona wapi mtu akiingia mtandaoni hajaosha data? Uliwahi kuona wewe? Unaingia mtandaoni bila kuwasha data. Ha? Sasa sikiza nikwambie. Mwanaume wa mwisho kusema hivyo ilikuwa ni mwaka 1947. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake. Hakuna mwanaume mwingine atakaye kuambia hivyo. Hivi we kabla hujarogwa ulikuwa na ndoto za kuwa na?
Mama, kwani mimi
Umerogwa wewe? Unawezaje kumwambia mama yako maneno hayo hapo na kakako? Una adabu? Si ndio? Una adabu? Wewe toka, toka. Toka. Wow.
Sielewi tunaenda hadi wapi?
Mwisho hapa tuende mbali.
Wapi bwana, tunachana tu hapa.
haya, sema nimechunitia.
Hivi naomba nikuulize kaka.
Ndio.
Hivi hujawahi kupita huko mtaani ukasemwa au hujawahi kusikia kinachoongelewa mtaani?
Nisemwe na nani? Ni kitu gani kinachoongeleka kwa?
Eti nisemwe na nani? Mimi nakuona una akili kumbe una akili. Mwanaume mzima ovyo. Mtoto si mtoto ni wa wapi? Mtoto mweupe, macho makubwa. Wewe mwenyewe mweusi, macho madogo, afu unaambia mtoto ni wako unamlea. Hivi unajisikiaje? Wewe ni mwanaume bwege? Eh?
Kwani kaka, ulikuwa hujui kama yule mtoto sio wako? Mtoto hajafanana na sisi kabisa. Yaani wewe umuone kwani?
Kwa hiyo umeniita hapa kwa ajili ya kunisema au kunichamba ama kunitukana?
Hapana.
Hatujakutukana, tunakwambia ukweli.
Nisikilizeni. Hivi nyie mmezaa?
Hatujazaa, tumejifungua.
Mlivyozaliwa mlikuwa hivyo? Unajua familia kama familia tunapaswa tuheshimiane. Haina haja ya kutoka ndani huko tunakuja kuongelea masuala ya kifamilia, tunakuja kuongelea nje.
Lakini mtoto akizaliwa anatakiwa afanane na familia yake na ukoo wake. Sasa mtoto gani hivi mtoto yule kafanana na sisi, hata mtoto hata hajafanana na mjomba wala shangazi wala baba mdogo, mtoto gani yule?
Okay, nisikilize.
Wewe umefanana na nani?
Hapana baba.
Okay, haina haja ya kuendelea kubishana. Yaani tunatoka ndani tunakuja hapa tunaanza kubishana mambo ya msingi ambayo tunaweza tukakaa tukajadiliana kama kifamilia. Nisikilize, kama mmeliona hili swala ni tatizo, tunaweza akaenda na mwanae hospitali mkafanya DNA basi. Lakini sio kukaa kwanza kuongelea mambo haya
DNA
Alafu na sisi
barabarani.
kote huko mbali.
unaongea nini?
Unajua, hebu sikizeni niwaambie, mimi ndo mwenye kujua mtoto ni wa nani,
Sio mtoto wetu.
sawa? Kwa hiyo mnavyoongea ongea hivi inakuwa haileti maana.
Kaka mtoto anatakiwa afanane na sisi unajua.
Wewe kwani umefanana na nani?
Mtoto hajafanana ukoo mzima.
Kafanana na baba. Eh? Yaani mtoto sio wako. Sijui ni mwana.
Nyie mlishawahi kuolewa nyie? Mtaolewa mtapata hii shida mnayompa mwenzenu. Hivi ndugu yenu alizaliwa anafanana hivi? Ana sura ngumu hivi, kazaliwa mnamuona. Si ndio? Yaani nyie mnajuaje mtoto afanani na huyu? Familia gani? Kabila gani familia yenye mawazo machafu? Ujinga ujinga mnataka kumfukuza mwanamke ndani. Eh? Sikiliza niwaambie. Yule ana njia za uzazi, ana mashine ya photocopy. Afanana, toka hapa, toka. Kenya.